They have brought the war to our door, to our doorstep. The bandits, the organized mafia, have decided to organize themselves for the next contestation. This choice is going to be easy. On the one side, you have Ruto and his gang of thugs, together with Gachagua, Matiang'i, Uhuru Kenyatta, and his bandits. And on the other, we have the People's Patriotic Coalition. It's going to be a battle between the People's Patriotic Coalition and the bandits.
What up, what up, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Na ushare hapo. Brother mse.
Safi sana, inakuaje?
Ah, niko fiti, uko sawa?
Kabisa, niko best.
Ah, hapo fiti, hapo fiti. Hata mimi niko fiti.
Yeah man.
Sina mambo jo.
Mm.
Manze jo Githinji ndio tu. Githinji jo a backup. Eh?
Eh.
Nasema I regret kusema tupigwe risasi za miguu.
Eh.
Eh? Nasema alafu anasema ati the police are independent. And akaulizwa si unawapea instructions.
Mhm.
How comes when unawapea instructions washoot watu kwa miguu na wako independent? Ulichekiaje hiyo story? Makara wetu wako independent.
Number one, hapo kwa kutumia kushoot. Kama ni protesters, I think kuna better way ya kudeal na wao instead of using live ammunition. Kuna rubber bullets, najua kuna hizi, as in, kuna better ways 'cause shooting means like is to kill and yeah, okay, and answering hii question based on the context ya whatever was happening now, not tukiassume juu tulikuwa tunaona hizo riots and everything.
Kuna ile maji. Yeah.
Using live ammunition ilikuwa excessive force 'cause those guys were peaceful, armed with the bottle of water, handkerchief, smartphone.
It's too much force.
So yeah, that was too much.
It's too much force.
Was too much na yeah, na yeye kusema regret then it shows how authoritative he is as a president.
Anafaa kuwa kiregret by now.
Unajua? Yeah.
So that means that our police force is going independent. Still kuna mtu tu ataicontrol. Hata mfanye aje, akisema mtafanya tu.
Yeah, it's no, they are not independent.
Juu rais akibonga inabidi juu mna follow tu instruction.
Because even tukiquote what some of the police walikuwa wanasema, cause kuna wale walikuwa involved in shooting na wakashikwa wakaend up in law courts. They said they were following orders from above. So hii above ni from where? It means someone was giving the
Yeah, definitely from the up there.
orders. Yeah.
Yeah.
So as a president who he is, he can give such orders. So awache kujificha.
Acha kujifanya ati nini? Alafu akaulizwa story ya freedom of media. So hiyo story ilikame up na ule msee blogger, ule mwalimu mwenye alimadwa Central.
Yeah.
So akaulizwa freedom iko aje? Ndio akasema freedom siwezi explain more, check Standard newspaper nini mtoanga kila asubuhi.
Anaitwa Rogue Ruto.
Akatumia Rogue Ruto. Akasema cheki. Na wanakuanga free kuandika anything. Hapo kidogo naonanga yes. Lakini walikuwa wanataka kuwasukuma, sikuna siku kama kuja na matax na nini.
Yeah.
But Standard nao akajua hapa tu back up ni tuende tuende. But then wao ujaribu ule msu andika hizo ma headlines. Ai, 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 ile kazi ya upigo usiku. Na utafuta hizo picha, ujaribu, ujaribu.
Yeah.
So I think for media kidogo iko free.
Freedom iko, pia hii ni story ilienda overboard. Someone who felt pia is too big to be pinpointed for corruption, called corrupt.
Yeah.
Yeah.
Ah, by the way, juu huyo mse kwa ameandika story ya huku kuingiza mamilioni sijui 100M.
Yeah, alikuwa ameandika specific kuhusu the police boss IG General. Yeah, and
Ikienda pivo juu.
tunajua pia sisi kama wananchi we know the structure in how it works. Au polisi hizi machwani wanaokota, at the end of the day Kuna wanapeleka returns kwa OCS, so zinaendanga hivyo.
Lazima itafikia mkubwa hapo.
Yeah, and
Jua hawezi waeka ati nyinyi ndio tu mnakula. Mna expect nini?
hamwezi kuwa mnakula aje, mnakulaje peke yenu?
Mi niko kwa ofisi, mna expect ni kule nini?
Yeah, and actually that's why unaonanga most cases kama wewe usikizani na ama upeleke returns vizuri.
Au file returns, unaambiwa wewe ishia.
Ah,
Wewe file returns.
Na even posting nini, unapata kuna ule msee atoangi pale kwa roadblock nini nini juu ya pia vile wanakuweka anatoboka vizuri.
Ah, jua anatoboka vizuri. Anaona ule.
I've seen it also in the county level, hiyo tu inspectorate pia inachezwa hivyo.
Lazima upeleke kitu.
Kuna maboi I was there actually, I'm privileged nikipeana hii story cause nilikuwa kwa system and
So ulikuwa unapeleka?
no, siwezi peleka.
Oh.
Actually kuchukua sikuwa nachukua. I don't feel it's good because one thing I can say here mbele ya camera, I never regretted kulose your job because I didn't like it. Yeah, unaenda na wasee, mnashika mtu wa mkono kwa site, okay?
Kwa nini?
Huyu msee mwenye nyumba ako Marekani, foreman hayuko site, fundi amehepa, ye jamaa anaona gari, anaona tu wasee wanakimbia juu, kwa nini wanakimbia? Then since yeye ndo mnapata kwa site, mnataka kumshika ndio mwenyewe atokezee. Mwenyewe atatokezea ku US, foreman ya juu jamaa, fundi ya juu jamaa, ameita huyu msee tu akipita pale akiomba kazi eh.
Ya, ni mzee anatafuta tu kazi.
So huyu msee mtamsqueeze, mtamsqueeze, sometimes he has nothing to give. Akienda pale law courts akiplead not guilty. Unajua the moment utasoma mashtaka useme unajua mimi nilikuwa napita naomba kazi nikaona kuna hiyo nikaingia hapo nikapewa kazi, that means you ame plead not guilty, so ataenda atasukumwa ndani, naona.
Mjengo inaendelea. Eh, keja si yake.
Sometimes unashika fundi as in mna squeeze msee anaomba pesa wapatie, but unajua you are there as a unit.
Oju, first ni mnajaribu kumtoanisha. Kama atoi ka kitu ndio mnamsukuma mbele.
So yeah, of course, in most cases wase wanafikanga ndani ni wale wameshindwa kutoa hongo, unaona?
Shit.
Yeah, hao ndo hufika ndani. So unapata most ni hawa wenye walikuwa tu wamepewa kazi, unaona?
Yeah.
So I didn't like it. Okay, mko unit. At times when I, cause of my responsibility and accountability, at times the boss will tell me, today you are in charge of the team and achilia huyo boy, achilia huyo boy, achilia huyo boy.
Oh, like achilia huyo.
Ikafika mahali maboi wanajificha wakienda job, nisiende na wao cause nikienda na wao
Oh, watatoanisha wasee.
hawatatoanisha wasee. Yeah, so yeah, sikupenda hiyo job totally totally kabisa.
Enyewe makes no sense. Mi mso mkono. Sada kuiluza.
So losing it, it's good.
Iko tu sawa.
It was a blessing for me and an opening for, yeah. So hiyo structure ina work hivyo, so pesa inaokotwa hapa chini and let's say nataka ni baki kwa cause kuna units ama post hazina pesa. Let's say umedeploy kwa gate ama OB book, hata OB kunaweza pata kakitu, tuseme kwa gate, wewe kazi yako ni kufungulia magari hapo, hauna pesa, unaona?
Hiyo ina do. Hapo kuna shit.
Mi niko operation, so operation ukitoka hivi lazima tutashikashika wasee,
Na tukirudi tuko maziwa mbaya.
tutatoanisha, nipatie mkubwa kwa kitu, si unaona? So atani retain hapo, unaona?
Yeah. Huyu analitanga kakitu huyu.
So ina working hivyo, so no, me I can't, siwezi, inafinyilia wasee, so yeah, hiyo na kivo na msee, kama system yote ni corrupt, mtu akiandika you should not feel attacked, and the fact that walireact hivyo means Guilty, right?
Ingawa bado ni tricky. Nafinyilia wasee kufurahisha mtu mwingine. Hey, by the way, you should not feel attacked.
Guilty as accused.
The fact that yeye alireact hivyo ilikuwa ni juu ungenyamaza tusiana evidence, sina evidence naingiza hizi 100M.
Mi sahii acha tukwambie, if someone tells you something that or calls you something that you are not, hauta react, si ndio?
Yes, tashindanilia,
Nikikuita fala, mi najua si fala.
Naacha tu na mimi.
Yeah. Nikikwambia we uko hivi na but you know yourself, right, better than me, so hauta react.
Then since una evidence ati kusema nini, ni ikafanyia hata hiyo kitu ikuwe na weight.
Yeah. So hiyo ku react meant alifeel amefinywa, ameshikwa like
Hapo hata ndio sawa kuwa mbona hii nimekudunga sana.
yeah, exactly.
So that means ni ukweli.
Yeah, to that.
Unajua chiki, alafu Gachagua amesema in the 3 years huyu mzee ametutoa place tuko tumefikishwa na Kibaki na Uhuru, aturudisha nyuma sana.
Manze.
Si education, si health. Na saizi atawambia story ya first world.
But they, yeah.
In these 2 years, first world gani wewe?
But they akiongea sometimes I'm like, haya, ako serious.
Huyu jamaa sijui tuonangaje.
Hey, anatuonanga mafala sana and
Kuna vile huu sell ameipackage first world nini, health ina work, education ina work, but as you work kwa ground.
but hiyo, yeah, exactly, tulikuwa the way the mahali Kibaki alituacha, Uhuru kidogo akalegea, huyu pia sasa hey, ameangusha msee.
Yeah, huyu amelegeza zaidi. At least Uhuru alijaribu ku maintain health na education na tu barabara hapa na pale.
Yeah. Of which hizo ndo the key things wasee hupigania jo, 'cause health is wealth.
Yeah. Juu
So at least hata kama uko fit, unajua if anything ama those who are unfit wako zini wakienda wasi wanatibiwa, man.
nitachangamka.
It feels sad kuona wasee online ama mahospitali video circulating this the condition.
Exactly. Wazee wasa ukapitia, unaenda hosi treatment unaambiwa bila do upate treatment.
Mbaya man. Yeah, 'cause yeah, it's sad state.
Manze inakuwa ni mbaya sana. So nani amemwambia hizi 2 years zimebaki, wewe maliza uende.
Amaliza aende, si kwa ubaya, we have nothing again. But then if he was angekuwa na rule vizuri vile alisema, imagine tungekuwa tu sawa na yeye.
Yeah, hakuna mtu angeshindanilia na nini.
Hakuna msee ako na issue na yeye, but yeah.
Sasa tungekuwa ni story tu zingine, si za health, si za education.
Anatukimbiza. Alafu when alikuja huku fifth ama fourth, right?
Yeah.
Fourth. Tulimention hapa tu tukianza story.
Yeah, by the way tulibonga ikiwa huku.
Msee wetu amefika, ngoja akirudi utasikia jobs. Sasa amerudi, alikuwa Samburu County, akibonga hapo amesema kuna 13,000 jobs
Makazi. Oh, shit.
abroad, in Gulf, Qatar, UAE, Saudi Arabia. And I asked myself a question, mbona wana promise wase jobs nje, mbona wa create job?
Mbona create jobs? By the way,
Because mi najua in as much as working abroad unapata pesa, but you lean behind in some things. Yeah, you can't compare na mse anapata half of what you are earning na ako Kenya.
Kwa home. Yeah, hapo ni kweli.
So it's not that we are happy, and I would like tusikie feedback za wasee ama kwa comment section wasema wapeane tu maoni yao na hizi kazi wase wanafanya huku Gulf, like working outside the country, the life manze hauna tofauti sana na msee ako shule, 'cause inakuwaga tu ni job accommodation, job accommodation, unajua,
Hata hivi unaweza compare the life yako na hata ukienda home ni different. Yeah, job accommodation. Hakuna shit ingine. Hata ukiwa off uta rest tu.
yeah, utarest.
Kesho yake kazi tena.
So yeah, so acheni kupromise wasee jobs nje, creating jobs within the country.
So haina difference within the country. Manze jo, alafu hata hizi jobs unasema 13,000 na ni free, watu walipie, na watu wanalipia wapi tena wagongwe? Je, kunakuwa na hiyo history.
Nimeona akisema wewe kama una tiketi tutakupatia.
Yaani tiketi ya kwenda?
Amesema hivyo.
Ayo mzee, hapana. Hata zile zingine zenye mtu alikujanga,
Ilikuwa Samburu ya Baragoi, somewhere like that.
mtu alikaa na kakam na agency akasema hawa ndio wanapeleka watu, so hawa nimeconfirm kama government, wasi kuenda wakagongwa.
No, but then if it's kama ni government to government, then there should be no agent. Because what I know na job za huku, sponsor pays everything.
But Wewe unakaa.
So agent waga wa kufacilitate, since wewe ukiwa Kenya una access ya kuongea na sponsor ama kampuni.
So yeye ndio anafanya hiyo nini.
So kama ni government imekuja ikatafuta, then why are we having agent hapa katikati?
Hapo na agent hapo katikati. But then inafaa ikuwe si ni government to government.
Yeah.
Gava iseme mtaenda medical, mko na passport, kujeni, leteni, endeni medical, ukipita tuta process vitu zenyu na kuenda ni free.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni sawa, unaona at least.
Yeah.
Lakini ingine ya agent, agent lazima kuwa wanakulia hapo.
Yeah.
Definitely na hapo mwenye yote anapiga hii deal pia anakulia. Si
Anakulia. They run the most of these agencies, and that's why unaona people are calling these rogue agents out every day, but they're still running their business. Hakuna wase wanawashika.
Bado wanafanya nini shit zao eh.
Yeah.
So hapo
Utampata hapo ako na all the permits, amelipa Nairobi County, amelipa kila kitu, but
ofisi iko hapo
running illegal business. Hii ni kama human trafficking.
manze jo. Alafu alisema
By the way, nimekuwa sahii nikitoka job, why I'm saying this, maybe kuna msee anaweza kuwa na job mahali. Nilikuwa nimekaa na boy, so huyu boy waga tunapatana asubuhi tukienda job. Tunaingia basi moja, tunaingia train moja, like tunaenda mpaka final destination, tunaenda place moja.
pamoja.
So leo ika happen tumetokanisha, so vile tumeingia kwa basi aka hiyo ni aje, hakuwa anajua kama mimi ni Mkenya, so akaniongelesha kizungu.
Akaona naye ni Mnaijani.
Akaniongelesha kizungu, so I think nilimsikia na mabeshti zake wakiongea Kiswahili. So another day, leo alikuwa peke yake, so nikamwongelesha Kiswahili. So yeah, akaniuliza story za job. Mi naonanga amebeba hiyo laptop bag nini nini na yeah, kwa wirafiti.
Wewe unasema ako job.
So nikamwambia wacha kushout ukiwa huko, kwanza alikuwa amekaa opposite, unajua hizi Metrolink. So nikamwambia yo, kuja tukae hapa tuone ni aje.
Come to Bongo.
Yeah, so akanipigia story akaambia wanafanya tu hizo makazi za maintenance, but huyu msee agent mwenye aliwaleta hii kampuni inamzungusha nini nini, job aliitiwa sio yenye anafanya. So okay.
So Kenya alikuwa promise si Kenya amepata. Manze jo my agent.
So kabaki tu
Hoping for better days.
tumepanga panga mambo hapo, tuone vile tutasaidiana.
Jo inakuwa ni mbaya. Whatever ulini promise unapata story imechange.
So our agents wako that the point, and why nothing is done despite hizi crisis zinafika mtaa until
By the way, na hata vile likamuku alisema hiyo story ya maagent. But sasa niko sure ashasahau. Ashaanza kusema story ingine sijui za nini.
Amesahau story alisema.
Amesahau. Akikuja hapa kwenyu ata make sure ana sell dream haiko.
Yeah,
Akishatoka ni hivyo, achana na mafala.
but at least it was not vile alikuwa anafikiria huko atakuja asign malong nini nini na aende hivyo. At least ameroastiwa hapo na Al Jazeera.
Hapo hivyo amenini fiti.
Yeah.
Alafu hata ndio akamuuliza RSF. Kuna ngori kamenuka Sudan na wewe una support RSF.
Yeah.
Na hata ukawape wakakuja Nairobi. Akasema ndio wamekuja nini staff za religion huko kumeet. Alafu in the middle ndio akaongea story za Sudan. Ati initially iko hiyo story. So hata nikashindwa ile video inakuanga akimwambia "Welcome my brother."
Yeah.
Hii bado ni story na religion.
Iko since just the other day before actually akuje, like a week before his trip to Qatar.
Yeah. Before akuje. Vida iko, evidence iko. And hivyo akatoa maguns iko.
Kaambia, "Welcome my good brother, you're doing good job."
Yeah, exactly.
Na tulipiga hiyo story pia. Good job ya kuwa wasee huku vile niliangusha maGen Z.
Over sudden unashtukia sijui akisema nini.
That's the good job wanaongea about.
Then anakuwa ni kuchoma. But then kuna kabida nilicheki msee fulani sijui alikuwa wapi. Nina huku hivyo place zingine anasema kuna jengo affordable housing. Yeye anasema home hapo around sina neighbor. Unacheki keja ziko hivyo scattered. That means shida zetu hatuko wengi na shida zetu si nyumba.
Yeah.
Juu mimi nikitaka kujenga ni kuna shaki. Affordable housing inatuletea nini? Si tunataka development, hatutaki affordable housing.
Ndio msee akadai walikuwa na factory fulani ya nyama, sasa ni kufa inakufa. Vitu kama hizo fufua. Affordable housing achana nayo. Ndio baadaye ndio nikafikiria anaenda kijenga hizi ma affordable housing almost kila place.
Si leo akipiga hiyo speech ya 13,000 jobs Qatar, alikuwa na lay foundation ya affordable housing Samburu County.
Sasa Samburu unaenda kujenga hiyo kampuni anaitafutia kazi mbaya.
Alisema akona kampuni ya steel, eh?
Do you think angeenda into hizi town cities ni sawa, unatakikana makeja ni sawa, but sasa kwenda huko huko Samburu wapi, azi hataki hizi makeja eh.
Anatafutia kampuni yake. Yeah, exactly. Najenga flats na zitapata even tenants, zitapata si.
Na hizi makeja at last tutaja kujua zote ziko wapi. Hizi keja tutajarushwa tu.
Kazi zitakuja kuwa mingi tusahau.
Eh, tutazaa tutarushwa, unajua kila mahali designs ni different nini.
Saizi zinajengwa kila mahali.
So hata msee akikam tu na igrab. Ni wasema msee anasema hii keja nilijenga. Unashinda ulijenga lini hii keja? Msee kumbe ashai grab. So hapo hivyo sioni hiyo first world na akituimbia. Manze tuta take time. Hatuna makazi, health haifanyi, education haifanyi.
Haifanya. Hatuwezi kama tu governance nio. So much has to change if
Unaona kama tuonakana na Miguna.
Eish.
Amekama out akasema ni aje.
Good
Kama amewaita nini bandits.
bandits.
Sema the bandits are reformed.
Sema Ruto and his thugs, then kuna Gachagua, Uhuru, Matiang'i and the bandits.
Uhuru, Gachagua, Matiang'i.
Hao ni thugs, kuna bandits hapa, then versus the Patriotic Coalition Party.
Ah, ni bandits. Yeah. So but hiyo ndio party yake.
Sasa yeye ndio yake. But shida ni anabonga akiwa Toronto bana. So ni kama Paul Biya.
Na anarule nini Cameroon akiwa France.
Anarule Cameroon akiwa France. So if
By the way,
okay, he can challenge them. Wanaweza debate. Yeah.
But he has to be at home.
But now he has to be, huwezi kunapiga unarule ukiwa Canada.
Haezi piga hiyo shughuli akiwa huko. Yeah. Juu by the way Miguna vile yeye huongea hata kwa madebate, yeye huwa crash mbaya.
Yeah, sana. And he knows one by one.
Unasikia kwanza anachukua moja kwa moja. Yeah, we pia wewe kuja.
Mnasema nani sio corrupt? Hebu ende useme Kalonzo mbele ya Miguna.
Miguna, hey, anakutolea fire.
Atakutolea faili zake.
By the way Miguna, Hey, ile siku alikuwa na crush akina nani?
He's well informed. Yeah, so yeah, wacha waende hapo wa debate. Si tulisema the best.
Siku za akina Sonko. Hiyo wasikia huyu ni drug dealer. Sijui huyu naye ni nani?
Yeah.
Hey, ana crush unaona nyewe. Wao wenyewe ana mzee hatuwezi argue naye.
Yeah.
Anakuwa mfiti sana kwa argument. So hii shughuli itakuipiga niende mtaa.
Aende mtaa a campaign.
Aipigie huko.
I think mi nikiangalia mentality ya wasee saa hii, people are not for someone specific.
Hey, tuseme manifesto yako.
People are for whoever atakuja na ideas fiti, ideology fiti, manifesto poa. Yeah, na pia wakimvet, cause again lazima tuvet whoever atakuja.
Yeah. Lazima kuvetiwa.
Wakimvet waone mse hata kama ashai government office ana alama alama hapo.
Na hakuna ngori amekuwa nazo.
Yeah.
Anaweza kuwa nini? Wewe mimi ufikiria Nairobi kama angepewa chance angeleta change.
Yeah.
Ndio unaona yeye ashaisimama.
Ashisimama.
I think alikubalishwa ende hadi kwa ballot ama nini ilifanyika?
Aliangushwa na drug na
I think hakufika kwa ballot.
oh, niyo time ya drug dealer.
Kuna kitu ilifanyika hapo I think. Ya hiyo time ya kina Sonko. Hey, yeah. Yeye ni mzuri juu ama makatel manini angewaweza, unaona?
Yeah.
Nikisema aziacheni
Na baadhi yao ndo wase ameharibu kila kitu.
nikusema achana na hiyo takataka. Tutaanza zero. Juu nadhani angeiweza, but sasa sijui ni nini ile hapa. I think hakufika kwa ballot.
Yeah.
Ki anaonekana anaweza fanya kazi, akapewa chance.
The best of course waga anakanyagiwa.
Kucheki huyu msee hapana. Juu akiingia tu hapo anajuanga ni hivyo ataanza kupanda.
Yeah. Yeah.
Juu enyewe akaingia pia ajaribu akitu convince sell manifest vizuri, manifesto yake vizuri inaweza.
Yeah.
Alafu juu pia akadai TZ walishindana na 97%. Kaulizwa kama ni democracy. Akasema hawezi ongea story ya TZ, lakini anajua Kenya haiwezi fika hapo.
But he was the first to congratulate.
But yeye ndio wa kwanza kucongratulate. By the way, kutuma Kindiki, unacheki ilikuwa ni fiti ama ndio maana mama anatudunga hivi. Juu we jirani, mbona hukukaa? Mbona hukukuja?
Nacheki hao wengine wote ni mapresident ndio walikaa, lakini Kenya ikatuma jirani.
Well, yeye alikuwa wapi? Was he ni kama alikuwa ameenda kuomba pesa mahali?
Hakuwa mahali hiyo siku.
Oh, alikuwa mtaa?
Sijui alikuwa mtaa. I think ndio maana mama imemuuma hivi.
Ah.
Akakuwa hapana. I think hiyo kutuma deputy mama alite kama yes, ni kama ulini congratulate but huwezi show up, ni kuonesha una play safe.
But maybe pia yeye, yeah, 'cause unaona imewageukia those who came. Kuna ilikuwa actually
Zimbabwe mepigwa na tumawe.
nani alikuja? Kulikuwa na msee wa Djibouti ama
Ah, kulikuwa na watu wote almost wote wa East Africa walienda isipokuwa nani?
West Africa?
East Africa.
East Africa, yeah, but yeah, isipokuwa yeye.
Eh. Kadhaa wao walienda. Kuna mapresident kadhaa walienda hiyo inauguration.
No, wako wengi. I think Burundi or Djibouti, one of them.
Nasema tu kadhaa. Yeah. Zimbabwe alikuwa na kadhaa kadhaa, sasa siwakumbuki.
Yeah, but as vitu zinaendelea kuevolve, kuna pia former president wa, which country is this?
Botswana.
Botswana. Yeah, kwa graduation fulani huko Kenya, Lukenya amesema Samia is illegitimate president.
Mtambui.
Yeah, mtambui. Yeah, means he lacks recognition ya wasee, because the way she obtained power was through one, kulikuwa na violation ya constitution, kulikuwa na like tuseme use of excessive force, hiyo ndo ama military ndo inaitwa coup d'etat. Yeah, hiyo haikuwa free and fair, so yeye amtambui.
Tena haikuwa free and fair election.
And actually speaking on that, akasema it's a trend with African presidents, they will kill, they do whatever it takes just to be on power, na akasema it's quite pathetic.
Akiingia hapo toki. By the way, ni hiyo ni kuchoma.
Yeah, it's
Ni kuchoma. Si wewe kuja utupigie kazi uende.
but hey, hata US, other countries, ma president wenda one term, right?
Acha tukumbukange.
Free and fair election.
One time.
Ukishindwa, kuja next time, yeah.
Ukishindwa wewe ishia, jaribu next time. History ukatalia hapo.
But Africa manze, hey.
Utakuwa Paul Biya hapo 92 na bado unang'ang'ana. Hata huwezi ona utembei.
Unarule ukiwa si France.
Una rule kuwa OC country ingine.
Yeah, well, I think this should stop manze. Watu waache kuwa greed na power.
Yeah. But then pia nini AU, unajua AU ule chairman wa AU alimcongratulate. But sasa AU tena akatoa report. Wakasema haikuwa free and fair.
Yeah.
So wakauliza, sasa kwa nauliza mbona hamkucheat report yao, si mlituma observers waende hamkucheat report before mcongratulate. Nasema oh, what's going on? Ni vile umeona hii ime backfire ndio mnakaa tena kutuambia hivi.
I think so. Vile imepata a lot of
Sasa kwa a lot of questions have been asked.
yeah.
Ndio mkakaa mkusema haikuwa free and fair election. So naulizwa rada ni nini? Get your page nini your story together, mwache kuchoma.
It's sad ukiangalia hiyo AU Pan-Africanism, Mwalimu Julius Nyerere was among the people who were fighting for it. Africa unity, East Africa unity before even independence. But sasa
Haiwezi, kuna mahali inaonekana.
haiwezi, hakuna, as in it doesn't help the country anymore. I think he was in the forefront akiwa na kina Kwame Nkrumah wa Ghana.
Wako wa kwanza kunini ifomiwa.
Hao ndo walikuwa wanapigania hiyo sasa Pan-Africanism mambo ya
Alafu nini? AU kazi ni nini? Juu kila country kamenuka, mi siwaoni.
oh yes, ili lose meaning with time because sasa power ina influence everything, yeah.
Ama ni hiyo kunini military. Sudan kanuke, Somali, Nigeria, kuna mahali popote wanaonekana.
Kananuka na hakuna kitu anafanya, yeah.
Hakuna shit wanaongei kuzihusu nini. Mzee, hiyo inatuangusha mbaya.
Sana.
So alafu Samia na call for dialogue na opposition.
Opposition gani, wenye walikuwa kwa race ama hao wamefungia?
Ni kama amefungia ndio atakaongea na wao. You think hao ndio anaona kuna influence kubwa.
Kwanza
Lakini hao ako na wao already, si waonge tu na hapo. Juu ushawashika na
awaongeleshe tu, awatembelee huko ndani amewafungia, Awaongeleshe.
juu wewe ndio unajua kwenye mwafungia.
And what do you think can help? Juu kuongea means turudi tena kwa ama nusu mkate.
I think kuongea mi saambia watu watulie, alafu tutaona ni aje. Sidhani anaweza kubali.
Alafu aachilia watu wameshika, manze. You can't sentence msee death sentence for doing a TikTok challenge.
Actually, I think but huo dem ni kudance tu alidance, hata kuongea.
Alidance.
Yaani haka kadance.
Hiyo challenge ilikuwa inaitwaje? Nimewatch even today. A very beautiful lady, manze.
Alikuja tu hapo kudance dance jo. Next day ni treason. Eh.
Treason, manze.
But pia kuna journalist fulani jo kuripoti hiyo story ya protest.
It's
Pia yeye ni treason. So inakuwa ni I think hii kuongea yake ni sasa unaona tukishaongea tutakuja na 10 points tena.
Yeah.
Tuseme watu waachiliwe nini nini nini. But the main thing to resolve hii kitu yote, mbona tusi call for election?
Yeah. I think that's the best thing, yeah.
Tuseme tu ni aje tuende on a free and fair election. Unacheki? Tingeni kwa ground, kila mtu, hakuna saizi opposition wako wewe huko, piga campaign CCM na sisi tupige campaign. In 3 months tunafanya election. Kila mtu anatulia, tungoje hiyo 3 months.
Yeah.
Na waingie election wapige. Mwenye atashinda, mama ukishinda ni sawa, as far as ni free and fair, wewe chukua.
Yeah.
But hawa akishinda, patiana power. Nacheki. I think mama hataki kuenda down the history. Ati ni yeye ali let down CCM. Yeye itakuwa amechoma mbaya.
No, it's the interest of the people.
But it comes a time lazima ita change.
Yeah. That's the word I was looking for. Ebu rudia.
Yeah, it comes a time.
It comes a time when the nation is bigger than an individual. True that.
Eh, but then juu time ikishafika ishafika.
Yeah, man. Yeah.
Yeah, na sio wameamua kama mbaya mbaya. Juu hata nimechekiwa na call for protest on 9th December.
Kama mbaya mbaya.
Lakini naona nilicheki mzee kuuliza.
Mega protest.
Sasa nicheki jana. Nilikuwa nauliza Monday mnadu. Mbona mnangoja date 9? Kwani Monday mnadu?
Monday mnadu nini? Tuesday.
Tuesday mnafanya nini?
Tuesday.
Alafu hiyo siku itakuwa Tuesday, yes. But wanaulizwa mbona mnangoja whole month?
But then it's far. I think everything will have calmed down.
Na gava sasa itakuwa ready.
Temba zimetulia, kila kitu imetulia sahii.
Hata kama wanasema ni Independence Day ya mainland, hiyo ni Tanganyika.
Oh, okay.
So wase wanawaambia hii time mnawapea, mshasema date 9. Hiyo date 9 makarao watamwagwa, hakuna place mtaenda.
Yeah, exactly.
Watakuwa sasa wako ready mbaya. Juu kicheki pia tu vida online wanacheki military wakizunguka na magari tu. Unaona?
Wakiwaambia watoe vitu kwa barabara, nilicheki military police wote.
Na nini unacheki. So that means by date 9 watakuwa wamemwagwa wengi.
Yeah.
Sasa nyawo mzee nikacheki ameuliza hapo Monday mnadu.
Oh, internet wako nayo?
Yeah, sasa hii internet imerudi. Sasa at least kidogo kidogo, lakini kubonga unajicover face kila kitu.
Okay. Waongee kule kwa
Karibu hata umesho nyumba ionekane. Jua kuangalia kwa Google hii nyumba tuende huu mzee. Hey, hataki hiyo mchezo.
Alafu ulichekiwa aftermath, manyumba na manzao akionyesha vile marisasi huko.
Mabiz. Hey, by the way, risasi pia all over.
Marisasi, milango zimepigwa, maridhe zinakaa tu mashimo. Ah, it was too much.
Manze sasa hii pia wase wanatafuta wale wase wana miss. Ndio wanasema watu wengi wana miss. Plus pia makarao kuna kabila niliona walikuwa madam sena wanambeba saa hiyo. So that means a lot of wase wengi watakuwa kumisi. Before sidhani wataisema wamewapeleka wapi. Lakini it seems kama hii wako hivi, sisi tunakuanga na corruption na tunakuanga hivi. Hebu imagine wao vile kunafanya.
Manze sana.
Ndio inaibiwa mbaya. Mbaya sana. Na no wonder hawezi taka kuiachilia. Juu msee mwingine akiingia aseme pesa yetu imekuwa ikienda wapi? Tuko na minerals, sijui tuko na nini, do ya ports nini. Hawezi kubali msee mwingine aingie. Msee atakuja kusafisha hiyo rada yote. Ah, yeah. Juu watu watakuwa caught up na corruption sana. Juu yes, currency yao ni mbaya lakini wako na do bado. So I think hiyo hawezi kubali. So hii dialogue ya kina Tundu sijui kutaendaje. But mimi naweza suggest hakuna kuna nini handshake.
Wataipigia huko gerezani. Ah, no.
Yeah. Manze wanafaa kudaizi.
Handshake zina benefit only the leaders. Yeah, but the hao wananchi cause watakuja, we nyamaza, shika, unaona.
Nyinyi wengine wote mko nje. Shika zako wewe tulia, shika zako wewe tulia.
Yeah. So what about mwananchi?
What about sisi wenye sasa eh? Na saa hizi mumeongea, umepatiwa kile umepatiwa.
Hakuna kitu anafaidika.
Mnataka tena after 5 years turudi tena hapa tena.
Yeah.
Huyu ashajua nikikupatia kitu natulia. So kila saa atakuwa ni shika zako, si utulie. Si last time ulitulia. Utulii, Nilikupatia ngapi? So naona nitachoma, acha nitulie.
Mm.
So hiyo itakuwa ni tricky jo.
Yeah. Mhm.
Alafu Naivasha umecheki manini mahippo.
Yeah, Naivasha jo situation ni mbaya huko.
Mm?
Water levels imerise from Lake Naivasha.
Ndio. Load in.
Pia as a result of the high rains. Yeah, so maji ime overflow kila mahali.
Overflow manze.
Kuna area fulani inaitwa Kihoto.
Kihoto.
Kihoto kuna ingine, kuna area kadhaa kadhaa hapo zenye ziko affected sana. So
Manze, hadi wasa wanaenda na boat.
man, boats, alafu wildlife like hizo hippos ziko kila mahali.
Imagine. Zimekuja.
Sasa unajua hapo kuna wasee wako at risk ya ku attack by hippos.
Manze jo.
Kuna pia risk ya outbreak cause unaona maji imeingia mpaka kwa manyumba, then kuna hizo ma sewage, so everything comes out, yeah.
By the way, my disease. By the way, malo. Shit, manze nicho.
So Governor Kihika pia inasemekana anajaribu jaribu hapo kuwahamisha wasee. I don't know how far. By the way, last week alikuwa mahali akipiga akivisit wasee na akakuwa attacked, right?
Alikuwa hata sikucheki.
Something happened.
Aya.
I think there was
Na wase, na sidhani watarudi. Juu hata nilicheki video fulani, mse fulani akisema governor na senator anasema do ya kunini kurespond to emergencies.
yeah, inakwaga emergency relief.
Yeah, wamedishi.
Yeah. Mm.
So anauliza do iko wapi? Na mnatuambia two term, wakasema nyinyi ngojeni mtaona.
Mhm. Mm.
Tunawatoa quick fast up.
Mhm.
So I think manze hiyo ni mbaya. Mahippo everywhere. Unaweza manze hata kuna mzee alipiga picha akiwa kwa keja.
Yeah, man. Mm. Mm.
Hapo ni apartment, hapo nje kuna maji unacheki kichwa hippo hapo.
Mm.
Unauliza hizi ni gani?
Man, na hiyo kitu inakwanga dangerous.
Hmm? Na zinafaa tu kuwa huko kwa maji.
Mm.
So I think hapo itakuwa ni tricky. Si pia manyoka tu.
No, ziko kwa maji.
So, bado ziko kwa maji.
Eh, ziko kwa maji.
Sasa hadi sasa mahoteli sasa pia zimeflood nini. Juu I think zinakuwa karibu na hiyo lake.
Yeah. Mm. Yeah.
So zote zimejaa maji.
Na bei za samaki hapo.
Mzee,
Ni noma, ni noma, yeah.
hapo imeaffect mbaya sana.
So,
Jo na hivyo na hivyo. Sasa hii rari ya watu hawezi enda huko.
yeah.
Kuna masafari raris.
Mm.
Alafu nimeona Oburu Odinga amedai baba ndio.
Gen Z leader. Hey, anamuinject pole pole. Is a wise man. Ah, wise man. Ule pia kumbe alikuwa ametulia hivyo juu baba alikuwa.
Ndio anashindwa hata. Kuna vile pia amekaa out ako
Yeah, ni amecome out ako very clever. Ambia se mtai kuja na pesa nyi kuleni, but mnajua mkuwe wajanja, msikule pesa na we kula pesa but usifuate mwenye pesa.
Mkiwa wajanja mjue. Wewe msikatae kula hiyo do, wewe kula hiyo do lakini pia ndio hiyo sasa.
Akileta kula. We ni mwanachungwa. Mm,
Akaambia hapo Sakaja zie iwezi. Kama babu anataka gavana, si tunaweka babu.
mm, yeah.
Liwe liwalo hapo. By the way, I think hiyo ni fiti sana.
Mm, mm,
I hope ataguzishwa, sikuwa anapiga kelele juu hajapatiwa zake.
mm.
Najua tunaweza sema ile mlikuwa umeongea na baba. Najua sasa baba is ako na baba.
Eh, mm, mm,
So mimi niguzishe zangu.
eh,
Which itakuwa fiti sana endelee tu hivyo hivyo.
yeah.
At least pia wasee wa feel yenyewe huyu msee tume back up.
Mm, mm. Yeah, cause akienda akikubali
Kwanza hizi za Ruto ni hivyo.
atakuwa amemess watu wengi sana, na pia I think pia everyone tuta lose hope na hiyo chama, unajua. Yeah, ODM was always sign of hope for many,
Yenyewe kila msee atacheki sasa hii. Kile ikiendelea hivyo,
including Nuru Okanga.
Hata Nuru kanga hapo kanga. Ulicheki akinyoa hapo bado ni morning season.
Ananyoa na bado anamon manze, wanamon wase wanamon sana kushinda Aida.
Manze jo baba. Unajua cheki vile wase wana visit huko hivyo kwa baba daily.
Mm, yeah.
Daily wase different, daily wase different.
Mm, mm,
But they can make nifikirie, nilio isikia mtu fulani akisema reason Osama kuzikwa.
mm,
Juu ingekuwa ni kama hapo, ingekuwa ni kama religious place hii wase wangekuwa na come to visit.
mm.
Unaona?
Kama?
Kama Osama angezikwa kwa land. Unaona?
Mm,
Tuseme hii ndio grave site ya Osama.
mm,
Wase wangeita stuff na religion hapo. Ingekuwa ni wase wanakaa hapo.
mm,
So ndio maana wakatumtuka kwa ocean.
mm.
But walifunga watu. That is if hata ni yeye alikuwa ndani. Unajua pia anaweza kuwa ni pepo ama hata watu bado.
Sasa ndio niko nafikiria wati impeach vile wanakujanga na tuambia 9/11 ai ilikuwa ni kitu wao walikuwa wanataka kutoa.
No,
Unaona? Wakuja siku moja kuja sema hapo bana ndio beba. Inaweza kuwa ni controversial sana. Juu sasa hivi wao wanajua ni wapi
I think no. I think from so many different sources, he was killed.
alimada na akamrusha kwa
Did you? You got directly involved.
Actually.
You told at one point police to shoot protesters in the legs. Surely live fire is not something that should be used in protest. Do you regret those comments?
I don't regret those comments at all, because the law allows the police to use force when other people's lives are in danger.
Surely there are ways of doing that without using live ammunition.
That is according to you. I think the police know what they need to do. And the police, by the way, understand that it is within their purview. That is why when I came into office, I ensured that the police was independent. The police carried out their responsibilities independently.
Well, you say independent. You're telling the police to shoot protesters in the legs. That sounds like you're ordering the police.
But there is nowhere in the law that allows me to order.
Are central to the problems of Nairobi. And the three colleagues of mine actually are part of the cartels that I want to deal with. I will tell you who the cartels are. The cartels are people who have made money through shady business deals. My friend Evans Kidero has made his billions through shady deals. There is no industry he has built, but he has become a billionaire having been an employee throughout his life because he has looted every institution he has joined. Mumias has collapsed, and Nairobi is not a going concern anymore, according to the Auditor General. My friend Sonko is looting every land in Nairobi. He has a criminal record from Mombasa, where he was jailed because of fraud, forgery, and drug dealing. Then he ran away from jail. So he's a cartel because he has a criminal record. And right now, he's grabbed many pieces of land and then stages a PR show, PR stance, where he videotapes and pretends that he's come to rescue. My friend Peter Kenneth bankrupted Kenya Re. He basically looted a public institution to death. And when he was in Gatanga, he never promoted a motion in parliament, never sponsored a bill, never chaired a committee of parliament. Then here he is saying we need a manager. Nairobi need a leader, not a manager.